Vipi baba? Vipi kuhusu swala la maji huko?
Hasa na hichi kiangazi. Dumu sasa hivi imefikia mahali 7,000.
7,000 dumu?
Dumu.
Ah, baba.
Ila ninachoshukuru mimi kwa sababu sasa
Baba meza maji baba. Dumu 7,000 la maji.
ina maana mimi naweza nikakuongopea wewe?
Basi baba. Basi ni hatari baba.
Eh.
Kama tumefikia kwenye dumu 7,000.
Mimi nasema ninachoshukuru mimi sasa hivi kwa sababu ile nyumba imeshamaliza, umefikia kwenye linta. Kidogo kuna afueni afueni. Huko kulikobakia ujue mambo ya mbao mbao tena na bati. Basi.
Ah, ila baba mimi pia.
Na milango tayari, kila kitu tayari.
Ah, yani baba yote kwa yote nakushukuru sana. Yaani kwa jinsi ulivyofanya usimamizi wa ile nyumba. Kwanza sikutegemea kama itakuwa vile. Japo najua kulikuwa unanipiga mapanga ya hapa na pale, lakini sio mbaya mimi mwanao. Kwa sababu mpaka sasa hivi unaona dumu 7,000. Najua kabisa hapo sio 7,000, lakini sio mbaya.
Sasa mama, bila mapanga unafikiria itakuwaje wakati wewe unatuma tu hela za ujenzi tu, hela za usimamizi hamna wala nini, mishamba senti wala nini, nasimamia la chako. Najua chako wewe ndio changu mimi.
Sasa baba. Ehe.
Umeona bwana? Sasa hivi kila mtu akipita pale bwawani nzima, kila bibi Edi akipita macho kodo. Na mimi pale nimeweka Na watizame mpaka wachoke.
Yaani baba kwanza
Sema nini sasa, nisikilize. Hapa upande wa pili hapa ukae chini na mwenzio, mseme, mkae mzungumze ili mje kuchukua na ile sehemu ya pili. Mwenyewe ana shida.
sijakuelewa baba.
Au huyo jamaa huyo upakana naye mzee nani, mzee Kulagwa. Mzee Kulagwa pale bwana ana shida. Wanawe anataka kuwacheza ngoma. Sasa anauza. Mimi sikupendezewa kwamba achukue mtu mwingine. We kaa na mumeo useme naye ili mje kuchukua.
Baba. Yaani we mambo ya mume wangu mimi achana nayo kabisa.
Kwa nini?
Mimi kila kitu changu nafanya kwa siri. Kwa hiyo hata ile nyumba baba mimi nimejenga kwa siri, mume wangu hajui hata kidogo. Alafu sio nyumba tu baba. Mimi na biashara vyangu kibao fiko huko mitaani. Yaani nafanya kwa siri, siri kwa siri kwa sababu najua ndoa leo ipo kesho haipo. Kwa hiyo usije sasa, ngoja.
Mwanangu.
Usije ukatolewa hapa out, ukaenda ukanywa tembo lako huko kalopoka. Baba usiseme hala hala.
Mwanangu, mimi hayo nilikuwa siyajui, na katika vitu ambavyo vya maana unavyovifanya ni hivyo. Kwa sababu wewe hapa umeolewa.
Babu sasa
Na wakati wote kama bahati mbaya ikitokea huyu bwana akifa, wewe huna chako hapa.
umeona.
Watu wa siku hizi si walivyo mirasi, si kitu gani sijui nini. Lakini ukijiwekeza mapema mwanangu, uongo mbaya. Angalia jumba uliporomosha la kisasa. Na hata mimi kusimamia nitasimamia kikweli kweli, tena nitasimamia hasa maswala ya mapanga mapanga kidogo nitapunguza, na maswala ya maji, bei ya maji hii pia itapungua, kwa sababu
Unataka kuni sasa kutoka 7,000 mpaka shilingi ngapi baba?
hata 500 inaweza isifike unajua, kwa sababu nitafuata mimi mwenyewe kule chini. Naenda ninabeba mwenyewe, ninajituma kama changu, sasa ninafanya changu mimi.
Yaani unajua baba, hakuna siku ambayo ulinichekesha kama siku unaniambia simenti imepanda bei mwanangu, mfuko shilingi 150,000. Ha! Baba.
Sasa wewe unafikiri mwanangu ningefanyaje? Na mimi huku mijideni imenikabili kila kitu. Sasa nisipopiga juu kwa juu itakuwaje? Wewe ningekwambia unipe, siku hizi umebadilika. Kikwambia neno kidogo ujenzi, kikwambia neno kidogo maendeleo. Lakini mimi mwenyewe ndo simamia maendeleo, hoi. Nifanyeje unafikiri? Lazima ujiongeze bwana.
Agizo kwa kujiongeza huko baba, utaniua mwanao.
Lakini sasa sijiongeze, nasema najipunguza. Umeona?
Kwa sababu umeshajua nyumba ya mwanao.
Najipunguza. Umeona basi.
Sio mbaya baba.
Fanya fanya maendeleo mwanangu. Wewe angalia mbele.
Na hapa sasa hivi baba nataka nikuwekee simtenki pale. Watu wote maji wachukue kwako.
Umeona sasa?
Nikufungulie banda la video, mipira mipira nini kwako.
Nionyeshe.
Hii ni kazi kama kazi nyingine. Umeona mimi sijapenda sana jana. Yaani abiria anatukia kila mtu mpaka watu wanapigana hapa kwa sababu ya nini afu na nyie mpo bwana. Umeona bwana? Hii kazi inatakiwa hii kazi ya heshima. Kama unavyojua unasomesha watoto wazazi nyumbani huko mkoani unajua wewe mwanao huko mjini unafanya kazi uongo kwa sababu ya kazi hii.
Kweli kabisa.
Ila wengine wanachukulia kazi hii kama ya uni fulani, umeelewa bwana?
Ndio.
Alafu wale wanatuharibia. Si umeelewa? Kwa hiyo lazima tupange mikakati kwa mteja anapotokea, anaanza pikipiki ya kwanza, anapakia, anaenda, akija mwingine anakuja kwako, mwingine anakuja kwangu, mpaka tunamaliza foleni. Lakini swala la kugombania gombania hili ndio tutaleta ugomvi hapa.
Hamna.
Sasa ingine serikali inatushauri tuvae koti, umeona bwana? Wewe unafikiri inatushauri serikali tuvae koti kwa ajili ya nini?
Kwa ajili yani ukivaa koti inatakiwa ukidondoka usiumie.
Sio hivyo. Koti kwa ajili ya afya yako. Sio kama la kulazimisha uvae koti Dar es Salaam wakajua labda huko kwa Makambako kuna baridi. Ah, afya yako kifua. Tunavyoendesha muda mrefu sisi vumbi linapoingia kwenye pua na humu kwenye kifua, tu baadaye tunalazwa Muhimbili.
Ah.
Nenda Muhimbili kaangalia wagonjwa wa kifua pale. Wote ukiangalia dereva boda boda.
Ah, basi mimi najua kwa ajili ya kudondoka yani.
Oh, serikali ikipanga sheria ina maana yake ya mbele.
Elementi, viatu, koti, suruali nzuri. Endesha kitaratibu. So unaendesha unaweka bonge la mziki humu ndani kama unauza kanda. Geng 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 geng, hata hujui kama kuna tatizo nini. Na vile kusimamishwa na trafiki, simama. Lakini mtu dereva bodaboda akisimamishwa na trafiki tu nduki, anajua hajakamilika, ndio tatizo pale. Mwendo kasi tayari. Umeona kilichomkuta Baba Joel jana? Manzese hiyo. Aha, wazee wa kazi.
Niambie baba. Kama kawa.
Hii ngoma Kisarawe, vumbi Kisarawe.
Baba, nimetokea Kisulu huko.
Unaona bwana? Tunaona jamaa wako smart kabisa. Unaona? Ah, hiyo sasa ndio haitakiwi. Ah, hiyo unaharibu.
Hiyo ndio haitakiwi kabisa. Yaani hao ndio unaharibu kabisa babu.
Hiyo unaharibu hiyo.
Wanaoharibu hao sasa ndio wanaoharibu sheria hao.
Hiyo ngoma unaharibu bwana. Kwanza unamtia hasara mwenye pikipiki yake, na wewe mwenyewe inakutimula vumbi na sisi unatutia mazingira hayo hayo.
Umeona? Hamna bwana, sogea basi hapo niingie basi.
Yaani hata abiria akija
Sogea basi bwana.
Kaa kaa zamu kule, tushapanga
anaogopa namna hiyo yani.
Oya, sogea hujavaa koti.
utaratibu, kaa kule.
Mambo
Kaa kule.
Ah ah, unaanza
gani hayo? Wewe
Kaa
kule.
unakuja tu unaingia tu laflafa.
kule wewe wa mwisho.
We nenda kule.
Wewe nenda kule babu.
Ngoma inaanzia huku sasa hivi.
Ngoma inaanzia kule sasa hivi yani.
Eh.
Kaa huku bwana.
Kaa kule, kaa kule.
Kaa foleni huko bwana.
Natoka mwenyewe.
Kaa foleni.
Ah, mwanangu wewe.
Ah, tulia bwana.
Ah. Twende baba.
Hapana.
Twende mzee wangu.
Hapana, usijali bwana, nishafika. Alafu kulikotoka bodaboda zipo.
Ah. Eh.
Nishafika.
Tugawane riziki mzee wangu.
Hapana bwana, wewe unaonekana mstaarabu sana bwana.
Sana sana.
Basi usijali bwana, siku nyingine.
Ah, usifanye hivyo mzee wangu. Sijapakia tangia asubuhi. Ndugu zangu wote wamepakia wale.
Kweli?
Ndio maana wameniachia mimi nipate riziki.
Kwa hiyo unataka tugawane riziki?
Eh.
Ah, haya bwana, tutafanyaje bwana?
Twende mzee wangu. Ngoja bwana.
Eh?
Samehe, elementi sijabeba bwana.
Ah, kwa sababu umezungumza swala la riziki na unaonekana huna hela, twende.
Eh. Eh, haya.
Twende, twende, twende.
Ah, wewe unaenda kwa mganga nini? Bali riziki yangu hii bwana, riziki yangu. Ah, bwana, maisha magumu bwana, lazima uhangaike, maisha magumu bila kupigana. Ah,
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10.
Twende mbele.
Baba.
Baki hapo.
Haya. Mama, taratibu baba, basi taratibu.
Ah, nenda kachukua hela zile.
Eh?
Teremka kachukua hela zile pale wewe.
Wapi?
Ah, teremka. Paki hapo njoo. Wewe mpe hela huyo.
Hela gani?
Wewe hizo nini hizo? Chukua tu.
Na lete hela zake.
Ah, twende huku.
Eh?
Twende huku.
Mkubwa, hela zangu hizo.
Eh? Sasa mimi zimetumwa, mimi nakosa gani?
Eh, twende wewe.
Mimi zimetumwa.
Hela mali ya serikali, hela yako unaitoa wapi? Panda twende.
Hela hizo.
Wewe kelele wewe.
Hela hizo nye.
Alafu wewe
Hela hizo.
jitahidi ufanye biashara, acha twende, acha wewe pikipiki twende.
Hela hizo. Wewe boda boda, hela hizo.
Mimi nakosa gani?
Hela hizo.
Wewe wewe wewe.
Hela. Hela hizo. Hela hizo. Hela hizo. Hela hizo. Hela. Hela hizo. Hela. Hela. Hela hizo. Hela hizo. Hela hizo. Hela ya mtu anachukua kama anachukua nini bwana? Ah!
Wewe. Ah, changamka. Potea hapa.
Mama. Mama. Wewe mama wewe. Njoo chukue mali yako. Mama. Boss.
Ah, Mkwere, nilikwambia usije na pikipiki, kwani umekuja nayo?
Ah. Wewe si mali yako hii. Kwa nini silete?
Sema taratibu basi.
Ah ah. Mwana bwana, sio kama nimeogopa trafiki, wala sio kama nimeogopa polisi.
Mimi wakutolea bastola mimi kwa sababu ya mali yako wewe? Nipe kwa sababu ya nini?
Nani?
Swala la ujambazi, swala la wizi mimi sijaweza, wala udokozi kwenye familia yangu. Umeona bwana? Kwa hiyo mali yako ni hii.
Sema taratibu. Sasa ngoja kwanza basi, sikiliza.
Nini? Nini?
Mimi nilikwambia tukutane kule kwa kunapeanaga mahesabu.
Eh.
Sasa kama wewe hutaki kazi ya pikipiki tena, niletee kijana mwingine nimpe.
Vipi?
Baba.
Mimi wakushirikishwa mwizi bila kupenda mimi? Kweli? Hivi mguu wa kuku kabisa kwenye kichwa.
Ngoja ngoja basi.
Nini?
Nimeleta mali yake huyu. Umeona bwana?
Yaani baba,
Basi sitaki tena.
Eh.
mi pikipiki ya kwangu. Nilikwambia na biashara yangu nafanya huko.
Ndio.
Sasa hii mojawapo kati ya pikipiki ambayo niko nazo. Sasa huyu sasa hivi anarudisha pikipiki na nimemwambia asilete pikipiki hapa. Sasa wewe sikiliza. Nitafutie kijana yoyote.
Sasa kwani makubaliano yenu yalikuwaje? Si mlikubaliana siri?
Mimi anijia 30,000 yangu tunadai tu basi kwenye wiki hii basi. Mimi sitaki tena mazao pikipiki.
Sasa utaki vipi? Sasa utamleteaje hapa?
Nifanyeje?
Na hii namba imeshasomwa hii. Kama ukifuata muda wote kwenye namba hii utajua wewe mwenyewe.
Sasa uende nayo
Niende nayo wapi? Niende nayo wapi?
Sasa tafuta kijana yoyote ambaye
kwako.
Ili
unamjua anaendesha pikipiki, mpe hii pikipiki.
sitaki kabisa mambo ya bodaboda, sitaki kabisa, niache kabisa, niache kabisa. Nije 30,000 yangu tu basi, wiki hii nakuwa nimemaliza kazi yako. Sitaki bwana.
Sasa wewe nikupe 30,000 kivipi?
Ah, hebu ngoja sikiliza, sikiliza mama.
Si nimefanya service.
Ah, ngoja sikiliza.
Ah, jana si nimefanya service, nije hela yangu bwana service.
Umefanya service, ngoja. Ngoja kwanza. Sasa pikipiki si ulikuwa unafanya nayo kazi?
Sawa, hebu ngoja kwanza.
Sasa jana nimefanya kazi mpaka leo.
Sasa mama, hebu nisikilize kwanza.
Ah.
Kijana, hebu sikiliza, acha kulia. Tukae tuelewane. Kwani tatizo hasa nini?
Msikiza mzee, umeona bwana? Mimi niko pale kijiweni kwetu nimepaki pikipiki, umeona bwana?
Eh. Eh.
Kaja mteja.
Eh.
Huyo mteja nikafikiri mteja, kumbe mteja kweli kweli yani umeona. Kanichukua mpaka tufika njiani kanitolea bastola, umeona mguu wa kuku kaniwekea hapa.
Wewe hapa.
Ehe, umeona bwana?
Eh.
Tuvaenda mbele tumekuta jamaa na kwenye duka na hesabu hela.
Eh.
Umeona bwana? Kaniambia shuka kwenye pikipiki nenda kachukue hela zangu. Kumbe hata hajuani na yule jamaa.
Eh.
Kumbe yule mzee mimi jambazi, umeona bwana? Hapo mimi sijawahi kufanya swala la wizi hata siku moja.
Sasa polisi ulienda?
Niende polisi saa ngapi? Ndio maana mleta pikipiki lake huyu.
Kwa hiyo polisi hujaenda.
Nitaenda kufanya nini sasa?
Ukimuona kwa sura unamjua?
Sura naijua kabisa, sura naijua kabisa, nikimwona yani namjua kabisa. Hata ungekuwa wewe ningekujua ujue.
Sasa baba, hapa mimi nifanyeje Mungu wangu?
Sura hii wala hii kazi na changamoto sana hii kazi.
Unajua naona kama nachanganyikiwa.
Sikiliza, ngoja nikwambie.
Hii kazi na changamoto sana hii yani.
Sawa, pamoja na changamoto.
Yaani mimi yani ule mzee nilipomwona nimsahau kabisa alafu sasa
Ni tatizo eh. Vipi?
Basi kwema kwema. Karibu baba.
Mbona mzozo?
Ah, bwana, mambo ya kawaida tu.
Hamna yule.
Nimemwita bwana mwenye bodaboda anipeleke hapo nani mara moja.
Mpeleke wewe, acha mboga. Biashara hii. Fanya kazi.
Mpeleke tu hapo.
Ah, nashangaa hataki.
Ngoja mimi niende msalani kwanza.
Nikimwambia haya bwana.
itakuwa yale yale.
We baba.
Eh.
Mimi nimekwambia jirani yangu ndo kaweka pikipiki.
Nani?
Ndio yeye.
Ndo mume wangu huyo.
Huyu?
Eh?
Ndo mume wangu huyo, usimwambie.
Sio mna. Ndio yeye huyu.
Nini?
Ndio yeye alotoa kwa kuku ndio huyu huyu.
Sio bwana, huyu mume wake huyu ndo mwenye nyumba hii.
Huyu ndio jambazi mwenyewe alonitolea ataka kunipola pikipiki. Ndio yeye.
Unamjua kweli?
Si ndio huyu.
Ah, kama hivyo wewe muongo bwana.
Shati lake lile lile na ndio vile vile alivyo yani.
Wewe unaogopa ujue.
Naogopa kitu gani bwana? Wewe ndio umetola bastola. Wewe ndio umetolewa. Wewe ndio nani? Wewe ndio ulienda kwenye sherehe.
Hujaenda bado?
Sherehe ya birthday.
Huyu mkwe wangu huyu.
Wewe mzee, hujaenda?
Naam. Ah, bado anagoma.
Sasa bwana mdogo, hebu nipeleke Kiwalani.
Na? Eh?
Kiwalani nipeleke.
Ndio nikaishie maisha yangu huko huko.
Unasema?
Asante baba. Nenda mwenyewe.
Kwa nini?
Pikipiki hiyo au muambie mwenyewe aniruhusu mwenye pikipiki yake ndio niende, lakini siendi. Sikupeleki tena, sikupaki tena. Sikupaki tena.
Mkwe.
Wewe.
Kwani pikipiki ya nani?
Pikipiki au dada huyu hapa, dada pikipiki yake.
We kaka wewe, mimi pikipiki yangu mwenyewe mimi wewe. Eti mume wangu pikipiki yangu hii.
Ah, pikipiki mbona imeandikwa Safina sio wewe?
Ah, unajua ni vitu vidogo alafu vya kawaida. Sasa kama pikipiki ni ya kwako, kwa nini unafanya siri?
Sasa mume wangu mimi sio siri, sema nini? Na nimeangalia mbele kuna kuachika. Kwa hiyo sasa ikabidi nijiongeze, nikiachika niwe na kwa kuanzia, lakini sio siri sana. Mbona hata yeye anajua?
Nani anajua?
Huyu bodaboda anajua kama ya siri. Mbona hata wewe unafanya ujambazi, hata mimi uniambie, unishirikishe, unafanya kwa siri. Tena siri kubwa. Na mtu akikutizama mume wangu hawezi kuamini kama jambazi. Eti jambazi mwenyewe ndio huyu.
Yale mambo huwezi kufanya hadharani. Bwana mdogo, mimi naweza kuwa jambazi.
Ndio.
Unasema?
Mna bunduki jambazi wewe ndio.
Nipeleke Kiwalani.
Kaka, siendi, mwambie wewe mzee akupeleke, mimi siendi.
Sasa mimi nafikiri nakaa na mtu hapa, kumbe nakaa na jambazi.
Ah, ngoja, ngoja, sikilizeni, hebu sikilizeni.
Ukitaka kuniulia niulia hapa hapa. Wewe vipi wewe?
Unajua katika baadhi ya vitu mnapotakiwa, hasa mnapokuwa katika familia moja, mnatakiwa muwe lenu moja.
Tutafuata huyu.
Na mnapokuwa katika familia moja mnatakiwa muweke uwazi kwa kila jambo.
Mimi kushirikishwa kwenye ujambazi baba sitaki.
Haya, angalia kama hivi pikipiki yenu lakini mnaikana. Haya, wewe nawe bwana unaambiwa kwamba jambazi, una bunduki, unasema bunduki huna. Hivi hebu jiangalie kwanza katika hali ya kujiongeza. Eneo lote ile kubwa au unashindwa hata kufungua kijigenge kidogo ukajiendeleza au kijiduka.
Sio genge, nimemwambia tufuge kuku hapa hataki.
Kweli.
Kumbe na siri kubwa.
Kweli.
Mimi nakula hela, kumbe nakula hela haramu.
Hapo mambo unayofanya mzee wangu, umeona bwana, kwenye jamii sasa hivi haya hayatakiwi. Umeona bwana, wewe unasababisha vitu vifo vya watu kwa maslahi yako wewe mwenyewe.
Umeona kazi hiyo?
Na hiyo kazi unayofanya serikali inapiga marufuku na haitaki kabisa.
Ni kweli kabisa. Leo hii wewe
Na wewe shemeji unafanya kosa. Wewe mke na mume.
We.
Mambo mengi kwenye mke na mume lazima mshirikishane, kila kitu mnachofanya mshirikishane, sio mnafichana. Hilo fundisho sasa hilo.
Kumbe we kielele, ndio maana umetolewa bastola wewe.
Sio kelele. Kama unakuniulia tulia hapa popote na mbali.
hawezi kukua. Subutu we.
Ajue anayo. Msaki hapa, msaki hapa. Mguu, mshike hapa mguu.
Eti unaweza kuua sasa hivi?
Muonyeshe.
Unaweza kuua?
Onyeshe kile kitendea kazi chako, muonyeshe yeye aja hapa.
Kumbe wewe jambazi sugu kabisa, yani unatisha.
Unaona aibu.
Unakaa na mwanangu. Mimi ningekuwa kunyang'anya binti yangu saizi.
Baba mzuri. Macho yako ukionekana mzee mzuri mwenye hekima. Mimi mwenyewe mpaka nimekunyang'ania kukupakiza kama abiria yangu.
Bwana wewe.
Kumbe unafanya mambo ya ujambazi. Mtasababisha mabodaboda wote waonekane wahuni, wao wafanya matukio. Kumbe nyinyi ndio mnasababishia baadhi ya watu wachache.
Umeona eh?
Wewe nini bwana?
Kijana kumbe una hekima, huyu ana hekima na ana busara sana.
Hii kazi baba. Sikiliza, hivi vitendo vinavyofanyika mimi siwezi kuvivumilia. Umeona bwana? Mambo kama haya polisi peke yake hawawezi. Lazima washirikiane na raia waliokuwa na roho safi kama mie bwana.
Kweli.
Umeona bwana?
Eh.
Kwa vitendo anavyofanya huyu, kwanza mshtakiwa kwanza nitakuwa mimi.
Eh.
Mimi lazima nikaviripoti polisi. Bwana, niache.
Hata mimi nakuunga mkono.
Umeona hii lazima nikashtaki polisi na nikatoe taarifa. Umeona bwana? Nyinyi ndio mnatuharibia nchi yetu nyinyi. Umeona bwana? Sisi sasa hivi nataka tukae nchi burudani kabisa. Sasa mimi nashirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa kuhusu wewe.
Sasa unataka kwenda wapi?
Umesikia?
Polisi kutoa taarifa, wewe una mguu wa kuku wewe.
Kuna nini? Sasa leo juu Jumapili watu wamepumzika, polisi wanaenda kuwasumbua kwa sababu gani?
Polisi muda wote. Ushawahi kuona kituo cha polisi kimefungwa? Kituo cha polisi kinafanya kazi masaa 24. Hii taarifa lazima nikakuripoti tu.
Na mimi shahidi.
Nini bwana, mnatuharibia nchi yetu bila sababu
Kaka nenda, mimi
Sasa sikiza wewe.
wote bwana.
nakuunga mkono.
Wewe unafikiri Kongo hapa?
Wewe dogo, sikia.
Eh.
Vitu vingine vidogo, acha mambo ya nongo hayo.
Kweli eh?
Achana nayo mambo bwana.
Kwa mimi niachane naye.
Achana nayo.
Sawa.
Cha msingi mimi kuacha tu basi hilo.
Sawa, haina shida.
Na nishaacha.
Haina neno. Ila sasa mimi hapo unanibembeleza hapo, mimi nimekubali. Ila nikitoka nje tu lazima niende polisi.
Sasa utakuwa umekubali nini?
Asimekubali kwa muda. Nini bwana wewe? Unafikiri kutoa roho za watu bwana, huna hata haya. Macho kana kuta sigara bwana. Wewe niache. Hii bwana ndugu yangu jitayarishe. Wewe na familia yako unaiteketeza.
Si hatumo. Sasa sisi tunakuunga mkono baba, sisi hatumo.
Wewe ngoja. Sawa.
Nakuunga mkono.
Sasa wewe nani? Mwambie polisi bastola kanipa baba mkwe wangu yule pale.
We.
Usiniponzee babangu wewe.
We, toka lini? Naitwa wapi?
Na mimi naenda baridi.
Mimi natoa wapi? Mimi natoa wapi bwana? Mimi natoa wapi bwana?
Twende polisi baba, twende polisi.
Mimi natoa wapi?
Twende polisi.
Mimi sitaki. Mimi natoa wapi basi? Kwani nataka sema mimi natoa basi.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.